Kasi Media. Wow.
Ni takriban siku 11 zimepita tangu kutangazwa kwa aliyekuwa malkia wa Uingereza, Malkia Queen Elizabeth wa pili, kutokea kwa kifo chake. Na siku ya jana ambayo ilikuwa ni Septemba 19 ilikuwa ni siku ya mwisho kuagwa na kupumzishwa kwa mwili wake kwa malkia huyu ambaye inatajwa ndiye malkia ambaye ametawala kwa miaka mingi sana, takriban miaka 70 tangu alipokabidhiwa mamlaka ya kuwa malkia wa Uingereza mwaka 1952. Kuna mambo mengi sana ambayo Malkia Elizabeth ameifanyia dunia na Uingereza kwa ujumla. Watu wengi sana waombolezaji wamejaribu kuyaongea mambo mengi ambayo amewahi kuyafanya. Inatajwa ni takriban watu 2000 walihudhuria katika mazishi yake malkia huyu, na inatajwa ni viongozi zaidi ya 500 kutoka katika mataifa tofauti tofauti, kwa maana ya maraisi pamoja na mawaziri wakubwa walihudhuria katika mazishi hayo. Kuna mambo mengi sana ambayo yametokea katika mazishi hayo. Miongoni mwa mijadala mikubwa ambayo imetokea ni pamoja na kuibuka kwa mjadala wa kwamba kwa nini marais wengi kutokea katika nchi zingine walipanda katika basi na rais pekee kutokea Marekani kwa maana Joe Biden, yeye alikuwepo na msafara wake katika kuelekea katika mazishi hayo. Na ukiangalia katika mitandao mikubwa hasa Twitter, kumeibuka mijadala mikubwa sana, wengi wakidai kwamba yawezekana hii bado mambo ya ukoloni mambo sasa yanaendelea, na kwa nini rais wa Marekani apewe kipaumbele kwa kiwango hicho. Na lakini baadaye kabisa kuna taarifa ambazo zilitoka vyombo vikubwa vya habari na wanasiasa wakongwe waliweza kutolea ufafanuzi na akasema kwamba Joe Biden alipewa hiyo naweza nikaita favor kwa sababu ya usalama, kwa sababu inatajwa kwamba nchi ya Marekani ina maadui wengi sana. Kwa hiyo endapo wangemwacha Joe Biden na yeye apande basi maadui wa Marekani basi wangeitumia kama njia mojawapo ya kuataki na kuweza kumshambulia Joe Biden. Lakini bado kuna wanasiasa na baadhi ya raia wengi kutoka katika mataifa mbalimbali hawakulizishwa na kauli hiyo, wengi wakidai kwamba inawezekana tu basi bado haya mambo ya kutawaliwa ama ukoloni unaendelea mpaka hivi sasa. Na kuna picha moja ambayo imesambaa sana hasa huku katika nchi za East Africa kwa maana ya Tanzania na Kenya na baadhi ya nchi za huku, zikimuonesha Rais wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Kenya William Ruto akiwa katika basi. Na kiukweli imezua mijadala mikubwa sana, wengi wakijiuliza ina maana gani hii sasa, kwa nini rais mmoja apewe nafasi fulani na mwingine apewe nafasi fulani. Lakini kwa namna ambavyo wengi wamejaribu kueleza ni kwamba watu walikuwa ni wengi sana, hivyo ingekuwa si vyema kila rais aingie na msafara wake. Kwa hiyo ingechukua muda mrefu na shughuli ingechelewa labda kuanza ama kutamatika. Kwa hiyo umekuwa ni mjadala mrefu sana. Unadhani kwa upande wako wewe una maoni gani kwenye hili? Kilichofanyika ni bora ama ambacho kimetokea tukiache kama kilivyo? Toa maoni yako wewe, tuambie unalizungumzia vipi hili swala. Je, wamekosea ama walikuwa sahihi? Lakini miongoni mwa wanasiasa kutokea Tanzania, mwanasiasa huyu wa upinzani Zitto Kabwe, yeye katika ukurasa wake wa Twitter ametoa maoni na kulaani na kukemea hichi kitendo akisema kwamba Watanzania ama watu wengi bado hawajaelimika, na akasema kwamba ni ushamba tu ambao watu wanajaribu kuibua. Akasema kwamba viongozi kupanda katika mabasi katika shughuli kama hizo ni jambo la kawaida sana. Akatolea mfano katika mazishi ya aliyewahi kuwa rais wa Tanzania, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1999. Kuna baadhi ya viongozi wakuu ambao walikuja hapa walipanda katika basi na ilikuwa ni jambo la kawaida tu. Lakini kuna baadhi ya wengine kama mwanamitindo maarufu kutokea Tanzania Flavian Matata, ye bado aliendelea kusugulia pale pale kwenye kidonda, akasema kwamba Kilichofanyika sio sawa kutokana na kwamba wale wote wana hadhi moja, ni MARAIS wote, lakini kwa nini Joe Biden apewe nafasi ile kubwa kuliko wengine? Unadhani katika kwa upande wako wewe una maoni gani kwenye hili? Toa maoni yako, alafu utakuwa umefanya jambo zuri kweli kweli. Kwa taarifa ambazo zimetamatika kwa siku ya jana, Malkia Queen Elizabeth amezikwa katika makaburi ya Windsor huko London. Ni mji mkuu wa Uingereza, na inatajwa waliohusika katika mazishi yale ni familia ya Malkia tu, kwa maana ya ufalme, ndo hawa ambao wamehudhuria. Watu wengine kwa maana watu wa kawaida kama uliulizani wenyewe walishiriki, hapana. Waliohudhuria ni familia na baadhi ya watu wachache wachache ambao walaba katika serikali ndo waliohudhuria. Wengine waliendelea na ratiba zingine, na mpaka sasa hivi na bado viongozi wakubwa kutokea mataifa mbalimbali wamekuwa wakituma salamu zao za pole katika serikali ya Uingereza na pamoja na ufalme kwa ujumla. Kwa sasa mwana Charles wa pili wa tatu ndio ambaye amepewa madaraka sasa, kwa maana kuwa mtawala mpya, kwa maana kiongozi mkubwa katika ufalme wa Uingereza. Tuone inatajwa ndo kiongozi ambaye amepokea madaraka akiwa na umri mkubwa zaidi, akiwa na umri wa takriban miaka 76. Unaweza kuangalia ni kwa namna gani ukitofautisha na Malkia Queen Elizabeth ambaye yeye aliupokea ufalme akiwa na miaka 21 tu. Unaweza kuangalia utofauti ambao upo hapa katikati. Kwa hiyo una maoni gani kwenye hili ya Malkia Elizabeth yametamatika hivyo, na je, una jambo gani la kujifunza? Una lipi la kuzungumza kama mwana Kasi Media? Jina langu mimi naitwa Victor Madaha. Unaweza kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram, natumia kama Victor Madaha. Kumbuka hii ni Kasi Media. Subscribe na kulike pamoja na kushare uweze kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tunaziupload katika YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media. Dondoka pia na Instagram, Twitter, Facebook, kote huko tunatumia kama Kasi Media. I'm out.